Big time sheshe kwenye break leo tuko na BOSHOO the Son, BOSHOO Mafia na majina mengi sana. Unaitazama break, mimi naitwa Belinda Williams, ukiniita La Bella inakuwa sio mbaya kwa sababu tumepewa jina na legend. Mimi ni nani nikatae jamani? BOSHOO, mambo vipi?
Kama kawa, kama kawa la Bella.
Uko poa?
Niko poa, nashukuru Mungu.
Okay, mimi natamani kufahamu who is BOSHOO? Yani BOSHOO ni nani, jina lake halisi mpaka tukajiita BOSHOO na utofauti wa BOSHOO na rappers wengine kwa sababu kuna maneno mengi mtaani.
Yeah. Okay. Mi naitwa jina langu kabisa la passport mi naitwa Matias. Matias James Lekule, mi ni Mchaga. Baba yangu ni Mchaga lakini mama yangu ni Mzigua wa Korogwe Tanga. Kwa hiyo baba yangu mwenyewe ni Mchaga lakini naye amekulia pale pale Korogwe. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimezaliwa Korogwe, nimesoma Korogwe, kila kitu Korogwe. Unajua kinachomjenga mtu ni tabia kwa za pale alipolelewa. Kwa hiyo mimi nina Uzigua mwingi kuliko Uchaga. Ndio maana hata na present Korogwe Finest, Tanga Boy na vitu kama hizo. Nimesoma huko, nimemaliza mwaka 2015 16, nikasema ngoja sasa nije Dar kinoma noma kwa sababu ya hii game unajua. Okay, ndo nikawa nimekuja napambana. Tofauti yangu mimi na rappers wengine kwamba mimi ni BOSHOO Ninja. Niko na vitu vyangu tofauti unajua. Naweza kaniletea rapper wako na mimi hapa tukachana hapa dakika 5, ukamwona tu kwamba ni mkali kachana, lakini ndio mkali, yani kabaki tu ndio mkali, lakini ukimsikiza BOSHOO kuna kitu tutaondoka nacho. Yani ni punch after punch.
Kwa ni zaidi ya mkali.
Ya, naweza kufanya kila kitu, naweza kutrap, naweza kukapuka, naweza maboom bap, naweza kufanya kila kitu. Ndio maana niko na EP yangu inaitwa Kwa Yoyote Inayemuhusu, ambayo ina ngoma 6 tofauti tofauti. Kuna trap, kuna club banger, kuna nini. Yani aina tofauti tofauti ya muziki, lakini yote ni rap. Hiyo ni namna tu ya kuonyesha skills na uwezo wangu katika rap. Yep.
Okay, kuna mziki na kuna familia au vipi? Tunatamani kufahamu kwamba kitu gani ambacho kinampa furaha au stress BOSHOO kwenye kazi yake, like familia inakupa stress au inakupa furaha au ni mziki ambao unakupa stress au unakupa furaha, kati ya hivi.
Mimi muziki unanipa sana furaha kwa sababu nisikufiche. Kuongelea swala labda la kipesa, mimi muziki haujawahi kunilipa sana. Yani kwa sababu mimi ndo upcoming tuseme. Kwa hiyo muziki haujawahi kunilipa sana. Mara nyingi tu muziki unanipa furaha. Yani natoa hela zangu huko ninapojua naziweka tu kwenye muziki ni enjoy. Unajua ni record watu wasikie waone, lakini hata YouTube channel yangu mimi haijawahi kunilipa hata 100 mpaka sasa. Kitu ambacho kinanipa stress sana ukiangalia muziki na familia, at least familia, kwa sababu mwaka jana mwezi wa 7 nilimpoteza mtu muhimu sana kwenye maisha yangu, Bibi Ness. Mimi naitwa BOSHOO Ninja, ukisikia najiita BOSHOO Ninja, Korogwe Finest, sijui mtoto wa nani, mjukuu wa Bibi Ness, kwa sababu mimi mama yangu alifariki wakati nikiwa mdogo sana, nikiwa na miaka kama 3 4. Kwa maisha yangu yote sijawahi kulelewa na baba, nilikuwa nimelelewa na bibi maisha yangu yote, yani unajua kila kitu yani ni bibi, yani kuanzia mdogo mpaka nakua, mpaka watu wanaanza kuniona kwenye game niko na bibi mpaka alipofariki mwaka jana, unajua. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenichanganya kidogo. Nadhani kama angekuwa ni mtu mwingine angeweza kufanya vitu ambavyo haviko sawa sawa, lakini nimeweza ku maintain hiyo hali, niko sawa. Mungu amlaze mahali pema peponi Bibi Ness. Maisha yanaendelea, tunapambana.
Pole sana.
Asante sana.
Yeah, kitu kingine ambacho tunatamani kufahamu I mean, Ncha Kali aliposti kupitia Twitter kwamba tunataka kufanya kazi, right? Mchongo uko vipi sasa hivi?
Yeah, ni brother kwanza nashukuru na respect kwake, ni mtu ambaye ananisupport sana sana kwa namna moja ama nyingine kwa anapoweza. Nilipitaga sehemu fulani kwenye interview nikafanya kitu kikubwa sana, ile habari ikafika kwa watu wengi. Kwa kila mtu akabaki kusema dogo ni mkali ni noma, dogo ni mkali ni noma, lakini yeye alifikia hatua akaona hii mkali mbona kama haitoshi, akatweet, dogo ni mkali, anayefahamiana naye ani connect naye. Kwa nikafahamiana naye, kuna mtu akatuma mawasiliano yangu akanicheki na mimi nikamcheki, bwana mimi nilipata ule ujumbe, watu wali screenshot, oh jamaa huyu anakutafuta. Kwa hiyo ile screenshot nikaipata nikamDM mimi, bwana bro, mimi ni ule bwana mdogo bwana uliyesema ni mimi. Mimi ni ule dogo. Akaniambia oh, okay poa, unafanya poa sawa. Kwa hiyo unakwama wapi? So unajua zile kwamba wewe ni mkali, okay. Okay, sasa inakuwaje yani? Nikamwambia bwana kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Akaniambia okay sawa. Kwa utakapokuwa unadhani unahitaji msaada wangu wa namna hii ama ile, utanisaidia, utaniambia nikusaidie. Kwa hiyo ni mtu ambaye ananisupport na sio yeye tu. Wapo mabrother wengi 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 sana wananisupport. Ncha Kali mwenyewe ni mtu ambaye hata game sasa hivi mimi nimeanza kumsikia Shimo Limetema, nipo kijijini, ni mdogo, nadhani niko primary. Shimo Limetema na kina AY. Leo nakuja ananipa mashavu kwenye wimbo wa Mambo Mtibwa featuring Jinako, na kuna sauti yake kwenye EP yangu, kuna sauti yake karibuni kwenye ngoma 2. Ni kitu kikubwa sana kwa Ncha Kali.
Jinako, J Melody, Jolie na watu wote walioshiriki kwenye EP yangu, kwa sababu wengi ni wasanii ambao mimi walinitangulia, nilianza kuwasikiliza before. Kwa kwangu ni kama bahati kufanya nao kazi, kukaa nao pamoja. Kwa hiyo Mungu awabariki sana Nchakali, Jinako, Jolie na wote, J Melody, wote walioshiriki katika kukamilisha.
So, kuna video ambazo zinakuwa zina trend sana kwenye mitandao bwana. Bosho mkali sana kwenye freestyle zile, anakuwa anatisha sana kuliko kwenye single track. Hii iko vipi upande wako?
Watu wanapenda sana kuchana. Yaani watu wanapenda ile mimi mkali naruka kama nini uniwezi. Unajua, lakini mimi naamini watu wanapenda muziki mzuri. Freestyle watu wanasema ni freestyle kwa sababu labda mimi video zangu nyingi ni za freestyle. Ngoma official kwa sababu mimi bado ndo naanza. Unajua ngoma video kushoot, kwa mfano na wimbo wangu unaitwa Toa Shavu featuring J Melody. Nikisema ni shoot kama ninavyoshoot freestyle nitakuwa sende mbele narudi nyuma. Freestyle tunaweza tukaja hapa tukaset camera, tukamweka mtu mwana tu hapa, tukapiga hapa hapa, tukachanganya tu picha na ngoma ikaenda. Lakini huwezi kufanya ngoma na J Melody kwa inaitwa Toa Shavu, unamwimbia mchumba nini, inabidi vitu vionekane kweli, unajua. Kwa ni budget nyingine. Kwa hiyo wakati mwingine ni namna tu ya kutengeneza, namna ya kupush hizo. So kwamba labda mimi ni mkali sana kuliko kwenye freestyle kuliko ngoma. Usikiza Toa Shavu ni bonge moja la ngoma. Mambo Mtibwa bonge moja la ngoma. Limekosa tu vichupa vikali. Kwa sababu kuna watu ngoma zao zinaenda kwa sababu tu wana vichupa vikali. Yaani kwamba watu wanapenda kuona kuliko kusikiliza nowadays. Game imebadilika kidogo. Na mimi ngoma zangu nyingi ambazo ni ngoma sio freestyle, ziko audio, ziko na video. Kwa nadhani labda hiyo ni changamoto kubwa kwa upande kwa wao wanaosema labda wewe ni mkali wa freestyle kuliko ngoma. Nadhani wao wanaangalia sana kuona kuliko kusikiliza.
Basi Labela, nishakutana na comments wanasema kwamba Bosho ni mkali sana kwenye verse, mkali sana kwenye verse. Wewe unajiona ni mkali zaidi kwenye kitu gani?
Mimi ni mkali kwenye kila kona ya rap. Yaani naweza kufanya kila, yani ndo nasema ukiongea wanasema vitendo dhidi ya maneno. Mimi naweza kufanya kila kitu. Ita rapper wako, ita msanii wako yoyote kwenye wimbo wake wowote, Bwana Bosho weka verse hapa. Yaani kama kutatoka nje ya kimi nitalipia wa wimbo studio na gharama zake za usumbufu.
Wewe unaikubali kwamba Bosho ni mkali kwenye verse?
Yeah. Naweza kufanya hivyo hata kwenye chorus. Watu wanasema hivyo kwa sababu pia labda ngoma zangu nyingi pia nimewaweka watu kwenye chorus. Unajua kwenye chorus, chorus ndo kisehemu kinaimbisha, ni kiitikio. Kwa hiyo kama ni kiitikio inabidi kiwe kitu ambacho mtu akikisikiza mara mbili mara tatu anaweza kukishika. Mimi ngoma zangu nyingi si tuna rap bana. Unajua ile mimi noma, mimi mkali, mimi nini. Uweze nayo ukaweka tena na chorus tena hivyo hivyo. Inabidi kidogo uiromantishi hata mtu Labela hapa akakaa akasikiliza ngoma. Kwa mara nyingi najaribu kutafuta watu ambao wanaweza wakaswitch ile ngoma ikaonekana ni ngoma ambayo iko level, lakini pia matrack ambayo nimefanya mwenyewe full na chorus na kila kitu yanakuja. Yaani niko na vitu vingi, vitu ambavyo watu wameshuhudia kwangu ni theluthi ya ambacho niko nacho. Yeah, kwa hiyo bado niko na vitu vingi sana. Watu wakae karibu na mimi, na mimi nina vitu vingi sana vya kuwapa.
Okay, mimi nataka utubariki na inaitwa freestyle, right? Freestyle kupitia break. Tubariki kabla tujamaliza.
Okay, ngoja niwape verse ya kuna wimbo huwa naupenda sana watu wausikie. Unaitwa Bajaji ambao video yake nimetoa sasa hivi. Hiyo
Sasa hiyo si tunaijua Bosho bwana, si tunataka something new.
wewe unaijua, kuna mtu yupo Kigoma huko na Njilinji Mtwara, eti unaijua Bajaji? Eh? Okay. Anasema naitwa Bosho Ninja, mjukuu wa Bibi Nesi. Bibi alidanja nkona mjini nkimbia upesi. He, sina leseni, sina mtaji, haweni yangu nikaminiwa nkapoa bajaji. Sasa hivi dereva katikati ya jiji la Dar, mambo yanakwenda la changamoto nyingi balaa. Sometimes kazi hakuna bosi, nimpe hesabu yake, hawazi chochote kuhusu mimi, yeye anavuta upande wake. Nishakabwa nkapoteza bajaji ya mkataba, hawakunielewa nkalala sento siku 7. Nishapakia kahaba Sinza Afrika sana, eti nimpeleke Mbezi anipe penzi, pesa hana. Kuna siku niko nduki sana na wai mingo, nikatanua kushoto mataa ya migo migo, sikunalteza nikaichuna nikuepe fuso kushuka, kumbe mjeda wanangu likawa disco. Wakina Labela yangu wanaipenda ina mziki, nimeiremba wakipiga picha wanapata like. Mabrother men nao ndo zao mida ya night, masharobalo wakino wote nawashusha Masaki au Clouds gate la nyuma ukubaki.
Hatari sana.
Hatari sana.
Okay, inahitajika kufanyika cypher, alafu unaambiwa wawepo wasanii watatu, wasanii ambao wanajulikana. Tutaki wasanii ambao watu wajui, wajue Bosho au sio? Wasanii watatu wawepo kwenye list, tutamchagua nani na nani?
Wasanii wote waliokuwepo kwenye game.
Kizazi cha sasa hivi.
Fid Q kizazi cha sasa hivi au cha zamani?
Roma, kizazi cha sasa hivi cha zamani. Kizazi cha sasa hivi labda ungenekewa wasanii ambao unasema labda kuna wasanii fulani na fulani na fulani na fulani na fulani watano. Wewe kwenye safa yako nataka kuwa na nani na nani?
Mimi nataka kizazi cha sasa hivi kina Nyela, bata kama ni wa kike kina Fifi, kina Rosary, kina nani. Sijakwambia eti nimetaja ndo unanili waweke. Mimi nataka list yako watatu ambao inafanyika cypher afu kwenye list wawepo. Tutamweka nani na nani?
Wangapi?
Watatu.
Watatu. Kwanza huyo hapo Frida Amani. Si kwa sababu wewe umesema. Ni mtu ambaye namkubali sana afu anafanya poa sana. Frida Amani, Rapture. Najua watu walivyokuwa nataka. Ni mwingine labda. I say. Wapo wengi, yani watatu naona kama sasa hivi ambao wapo sasa hivi wapo wengi.
Mimi nataka watatu wako wewe.
Rapture, Bando, Lunya, nani tena? Rapture, Bando, Lunya, wapo wengi. Mimi kwa sababu labda umesema wanaojulikana sasa hivi, lakini mimi nipo, kuna wachizi wangu wakali sana wakina Bokonya, yani ni watu ambao wanafanya sana, wakina H255, yani wapo watu wakali. Mimi naamini time will tell, muda ndo utasema, lakini kama kwa sasa hivi umesema kwa muda huu ambao wako hapo, mimi napenda mtu anayefanya vizuri kwa sababu lengo tufanye vizuri mziki tupushi mbali. Kwa kama itatokea cypher, mimi nitachagua watu ambao sasa hivi watu wanapata muda wa kuwasikiliza vizuri, wakina Lunya, wakina Rapture, wakina Bando, wakina nani, yani watu ambao wamewategea sikio. Lengo sio kurudi nyuma, ni kwenda mbele. Si kwamba hao niliowataja ni wakali sana kuliko watu wengine. Nope. Ni namna tu game kama unavyosema game imekuwa biashara. Kwa hiyo unaangalia ukifanya ngoma na nani inaweza kuwa nini. So tunafanya tu. Issue sio kufanya tu, okay tunafanya afu what is next? What is going on? Yani issue sio kufanya, mnafanya halafu. Kwa ndo hivyo, ndo kitu cha muhimu sana cha kuzingatia.
To appreciate watu watano ambao wamesababisha mpaka Bosho amefika hapa alipofika. Watano.
Da, I say. Kwanza kabla yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kufanikisha kote paka nilipofika. Mama yangu mzazi, rest in peace. Bibi Nesi, rest in peace. Mashabiki zangu wote rest, yani nawakubali, yani nawakubali sana mashabiki zangu, ndo mmefanya nifike hapa. Na watano kabisa ni vyombo vya habari, Clouds na vingine, kwa kunifanya mimi niwepo hapa, kunipa, yani ni hivyo. Yani hao ni vitu vitano vya kushukuru: Mwenyezi Mungu, mama yangu mzazi, bibi yangu, mashabiki zangu na vyombo vya habari. Yep.
Kwa kumaliza kabisa, tuna neno gani la kuzungumza na mashabiki ambao wanatufuatilia, au ni kitu gani ambacho Bosho mwenyewe anatamani kushare na jamii? Bwana jamii, tunatamani kitu fulani, kitu fulani, chochote kile ambacho tunaweza kuzungumza.
Yeah, mi naitwa Bosho. Napenda kuambia Watanzania na jamii kwa ujumla kwamba watupe nafasi vijana ambao ndo tunachipukia kwenye industry, tunafanya vizuri, ngoma zetu zipo huko, ukienda ma YouTube, mawapi, ma Instagram natumia kama Bosho_the_sun. Taarifa zangu zote utapata huko, ngoma kali, tunajitahidi, tunapush. Watu watupe nafasi, watupe muda wa kutusikiliza, wasiseme tu wasanii bwana sasa hivi wana nani, wajaribu kuwapa nafasi na vijana wapya wanaokuja, na sio iwe nafasi tu watusikilize then iishie hapo. Hata wanaoandaa shows, mameneja mikoani, kwenye matamasha, waangalie namna ambavyo watatupa nafasi. Yani isishie kusema hawa wakali ikaishia tu hivyo alafu watu hawapati kitu. Inabidi watupe mashavu, wasikariri kwamba kuna wasanii fulani na fulani, sababu kuna wasanii siwezi tu kuwa mention. I say, yani mtu anaweza asitoe hata ngoma lakini amekaririwa tu, yani kwamba mwana kwenye show fulani hizi lazima awepo. Unajua ile inatukata sana. Tunafanya kazi kwa bidii, tunatoa pesa, hatuna kitu lakini hivyo hivyo tuna invest, kwa sababu muziki ukiacha kuinvest pesa pia unabidi invest na muda wako, tunatenga muda wetu. Kwa hiyo watu waendelee kutuamini na kutupa nafasi. Kingine watu waendelee kusupport muziki mzuri, Bosho Ninja, Tanga Boy, Korogwe Finest, Mtoto Tabu, mjukuu wa Bibi Nesi. Kwa yoyote anayemhusu EP imetoka, inapatikana kwenye platform zote za kuuza muziki, Boomplay, YouTube, Audiomack, sijui Amazon, Deezer, kote inapatikana. Ukienda kuandika tu Bosho kwa yoyote anayemhusu, ngoma zote zitakuja hapo. Bajaji video utaiona hapo kwenye Clouds Plus, Clouds TV, itatokea hapo. Hiyo ni bonus track kutoka kwenye EP yangu, nimefanya na Mesen na Mudi Msanii. Watu wakae karibu na Bosho Ninja, Tanga Boy, kuna mazuri yanakuja. Tarehe 25 mwezi wa 10 birthday yangu na zawadi yenu watu wangu. Ai.
Yeah.
Big shout out kwa wewe ambao umetufuatilia kuanzia tunaanza mpaka tunamaliza. Tuko na Bosho the Sun ambaye ametamka majina mengi sana. So lolote ambao umelikatch wewe, basi tuendelee kufuatilia kazi zake na kuenjoy muziki mzuri. Mimi naitwa Belinda Williams _TZ. I go by the name right now. Tunaitwa La Bella, jina ambalo tumebarikiwa na legend. So tukiendelea kutufollow kwenye page zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tunakuwa tumetisha sana. Lakini ukiendelea kufollow ama kusubscribe kupitia YouTube channel yetu @CloudsMedia kwa ajili ya kufuatilia updates na vipindi vikali, unakuwa umetisha sana. Letisha nyuma kamera, mimi namuita Ali Mapicha Picha.